Bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma ni nyimbo ya HARMONIZE ambayo inafahamika kama Mwaka Wangu kuweza kupigwa kanisani. Imepigwa kanisa la wapi? Imepigwa kwenye kanisa la Ngurumo ya Upako ambalo linapatikana kule Arusha, ambapo mchungaji au nabii GeorDavie ndiye CEO wa kanisa hilo na ndiye mchungaji wa kanisa hilo. In case you don't know, GeorDavie ni baba yake Nisha ambaye alikuwa ni director wa videos, ambapo alikuwa akidirect sana videos za weusi na vitu fulani kaa hizo. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mchungaji GeorDavie ameruhusu wimbo wa Mwaka Wangu, ngoma ambayo HARMONIZE ameiachia mwezi Januari, ni moja kati ya inspirational song na ameruhusu iweze kupigwa katika kanisa lake. Sasa kikubwa, in case you don't know, GeorDavie alizaliwa mjini Singida na hiyo ilikuwa ni Aprili 25 mwaka 1965. Ni nabii lakini mwanamuziki na ni mwandishi na mfadhili anayesaidia watu mbalimbali. Ni mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kanisa la GeorDavie Ministries International linalopatikana kule Arusha, lakini pia aliwahi kuandika kitabu ambacho kinafahamika kama Keeping Up with God's Kingdom Governance Standard. Na kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba alizaliwa mjini Singida kwa Dr. Moses Kasambale pamoja na Bi Foeba. Baba yake Moses Kasambale alikuwa ni daktari wa binadamu. GeorDavie alikulia Singida na baadaye kuhamia jijini Dar es Salaam kuishi na baba yake mzazi. GeorDavie aliwahi kusema katika mahojiano yake kwamba bibi yake Mary ni kati ya watu waliomlea. Wazazi wake GeorDavie waliishi katika miji tofauti, hivyo alihama mara kwa mara alipokuwa mdogo. Akiwa na miaka 5 tu, GeorDavie alianza kutoa unabii na unabii huu ulitimia kama alivyosema. GeorDavie ana asili ya Kisomali, Kiarabu na Kiitaliano pia. GeorDavie alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Minaki. Baadaye alienda Mombasa kusomea masomo ya umishonari katika chuo cha Youth with a Mission au wengi wanakifahamu kama YWAM, na kuanza safari yake ya utume, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1986. Kutoka mwaka 1995 hadi 2012 alifanya mafunzo ya utumishi kutoka kituo cha Destiny Christian kilichopo Burnsville huko Minnesota nchini Marekani. Alialikwa kuhudumia kama mtumishi huko Oakland, California na kwenye miji pacha ya Minnesota wakati wa mafunzo yake. Mwaka 2013 GeorDavie alipata shahada ya PhD kwa njia ya mtandao kutoka katika chuo cha American University. Lakini pia kitu ambacho inabidi usikisahau ni kwamba ni baba wa watoto watatu. Na mwaka 1988 GeorDavie alimuoa Anna Davie ambaye ndiye mke wake wa ndoa na wakapata watoto watatu, ambapo mtoto mmoja anafahamika kama Nick Davie ambaye ndiye Nisha sasa, ambaye ni director wa video, lakini mwingine anafahamika kama Kenny Davie na mwingine anafahamika kama Monica Davie. Mke wake Anna Davie ni mchungaji kiongozi wa kanisa lake la GeorDavie Ministry International, wengi wakifahamu kama Ngurumo na Upako. Kitu kingine, in case leo mwaka 2017 GeorDavie alifanya ziara ya kinabii nchini Marekani kwenye jimbo la California mjini Los Angeles. Alifanya hii ziara kwa lengo la kuwasilisha neno aliyokuwa amepewa na Mungu kuwa uamsho ni sasa. Aliachilia neno hili katika kanisa la Fivefold ambapo awali ilijulikana kama kanisa la Advanced Anointing. Alimpaka mafuta Bi Kathleen Kick kuwa mtume na baadaye kumteua kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Fivefold. Mtume Kathleen Kick na kiongozi wa sifa anafahamika kama Gentle Marshall walishika hilo neno kwa uaminifu kwa takriban miaka 4 hadi uamsho ulipoanza kuonekana huko Marekani mwanzoni mwa mwaka 2021. Uamsho huo umekuwa ukisambaa na kugusa watu wa mataifa mbalimbali na kuthibitisha neno lililosemwa na Nabii GeorDavie. GeorDavie amekuwa anatoa misaada tofauti tofauti. GeorDavie alianzisha kituo cha Lighthouse kwa ajili ya watoto wa mitaani. Pia alifanya jitihada za kutambua na kutatua changamoto ya watoto wa mtaani mjini Arusha, kanda ya kaskazini Tanzania. Na amekuwa akiwapatia chakula, mavazi, mahali pa kuishi na kuwalipia ada za shule. Kila mwaka GeorDavie husaidia vituo vya watoto yatima na vituo vya wazee kwa kuwapa chakula na mahitaji mengine muhimu. Faraja Christian Women, Samaritan Village, Kindness Children Care na St. John ni kati ya vituo vya watoto yatima ambavyo GeorDavie hutoa misaada. Vile vile GeorDavie amesaidia makanisa mbalimbali kwa kuwaruzuku pesa taslimu, kuwajengea makanisa yao na kuwanunulia vyombo vya muziki. Amewazawadia watu mbalimbali vyombo vya usafiri, akiwemo mwimbaji wa Injili anayefahamika kama Goodluck Gozbert. Jumla ya vyombo vya usafiri alivyotoa hadi sasa vinazidi 40. Malaika Njiani. Mwaka 2019 GeorDavie alianzisha programu inayoitwa Malaika Njiani ambapo yeye ndiye mfadhili. Lengo la programu hii ni kumruzuku pesa mtu yeyote anayepitia changamoto za maisha bila kujali dini wala kabila. Na pia kikubwa kama nilivyokuambia kwamba GeorDavie pia ni mwanamuziki. Safari yake ya kimuziki ilianza alipokuwa na miaka 6. Mama yake alimpatia zawadi ya gitaa, alijifunza mwenyewe jinsi ya kucheza gitaa. Wakati akiwa shule aliendeleza kipawa chake cha muziki na kuanzisha vikundi vya kusifu. Mwanzoni mwa miaka ya 80 ndipo alipoanza kurekodi muziki kwenye kaseti za redio. Aliendelea kujifunza namna ya kucheza vyombo vya muziki na staili yake ya kuimba ilidumu kuonekana ya kipekee. Baada ya kumaliza masomo yake, GeorDavie alihamia Arusha kuanzisha kanisa na kuendelea na muziki. Alipokuwa Arusha, alianzisha bendi ya muziki iliyoitwa Fishers Band na kufungua studio ya kurekodi The Grand House of Supreme Music. Katika hiyo studio yeye ndiye aliyekuwa mhandisi wa kurekodi. Alikuwa akirekodi wanamuziki mbalimbali, kwaya na bendi kutoka Afrika ya Mashariki. Mwaka 1992 alifanya tamasha lake la kwanza ambalo pia lilikuwa tamasha la kwanza la muziki wa Injili Tanzania iliyofahamika kama Agustino Lyatonga Mrema ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani alikuwa mgeni rasmi wa tamasha hilo. GeorDavie hajawahi kuuza muziki wake. Aliwahi kusema kwenye moja ya mahojiano yake kwamba anafanya muziki kwa ajili ya ufahari wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, ijapokuwa kwa sasa anajihusisha zaidi na utumishi, ila bado anafanya muziki kimya kimya na bendi yake GD Sky Jazz, jina lake akiwa jukwani ni Maestro GD. Hiyo ndio historia fupi ya GeorDavie ambaye mapema leo ameweza kuruhusu nyimbo ya HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara Tanzania iweze kupigwa kanisani kwake kwenye kanisa ambalo linapatikana kule Arusha. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao wanaachia ngoma kali hit song, lakini pia inaweza kushika pande zote, inaweza kuwa inspirational song kutokana kwamba mpaka kanisani wanaruhusu nyimbo iweze kupigwa, ili ni jambo la heri bana. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Elly Media na Elly Media kwa ujumla, napenda kutoa pongezi nyingi kwa mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, moja kati ya vijana ambao wameweza kuinspire vijana wenzao wengi, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinakuwa positive katika jamii kama ile ambalo ameweza kulisupport Nabii mtumishi wa Mungu GeorDavie all the way from Arusha. Tunapenda kutoa pongezi kwa Konde Music Worldwide kwa ujumla, kwa maana ya KMW, lakini pia let us wait and see tuone kitu gani kita happen. Huenda HARMONIZE pia akamwalika GeorDavie katika tamasha lake ambalo linafahamika kama Afro East Carnival ambalo litaweza kufanyika, itakuwa ni siku ya tarehe 5, itakuwa ni March 2022 na lita happen maeneo ya Tabata shule. Tayari maeneo ambayo tiketi zinapatikana tayari yameshatangazwa, kwa hiyo ni wewe na kwenda kwenye maeneo ambayo yametangazwa kwa ajili ya kuweza kujichukulia tiketi kwa mtonyo wa shilingi buku 10 tu mlangoni, utaweza kuenjoy. Wasanii wakali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania wataweza kuhusika. I got no more to say, ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.